Hapa ni Magomeni jijini Dar es Salaam na niko hapa katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na jambo kubwa ambalo limenileta hapa, nyuma yangu unaona ni mamia kwa maelfu ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mkoa wa kichama Kinondoni ambao wameweka kambi kwa siku ya tatu katika eneo hili kubwa, wakishinikiza kutaka kukutana na katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni ambaye kwa taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa yeye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa upande wa wilaya ya Kinondoni. Jambo kubwa ambao wanafika hapa, kwanza wanapinga swala la wao wagombea wao kuenguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kubwa kuliko yote wanataka wagombea wao warejeshwe haraka iwezekanavyo. Jambo TV baada ya kusikia kwamba kuna kambi ambayo imepigwa katika eneo hili, tumefika mara moja katika eneo hili na kujisikiliza nini hasa ambacho wanakizungumza wananchi hawa.
Tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia rufani zetu ambazo watawala wameendelea kutukata, na leo tumeanza kuweka kambi hapa kwa ajili ya kudai hilo, na tutalala siku zote hapa mpaka tuteuliwe tuweze kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Kama hatutateuliwa, maana yake uchaguzi hautakuwepo.
Sasa pengine kuna taratibu ambazo zinafuata ambazo zinahitajika za rufani na nini, na kama kote mmeona mgonga mambo, kwa nini msikimbilie mahakamani, badala yake mnakuja kuleta vurugu kwenye ofisi za umma?
Hata wao hawakufuata utaratibu. Tumejitahidi kufuata utaratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tumeona njia pekee ya kuweza kupata haki yetu ni kuwa na nguvu ya umma. Ndio maana tuko katika ofisi hizi na tutaendelea kuwepo mpaka haki yetu ipatikane.
Na pengine sasa unaweza kuambia nini kwa Tanzania kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu bado kuna sintofahamu iliyopo, na mnadhani kuja hapa kwenye ofisi za umma mnadhani ndio mwarobaini wa matatizo yenu?
Ndio mwanzo, ndio tumeanza mwanzo hapa na hatua zingine zitafuata, lakini niwaambie tu kwamba tupo tayari kuanzia leo kuweka kambi hapa siku zote mpaka haki yetu itakapopatikana.
Mtakaa hapa kwa muda gani, na pengine kabla endapo mtaona hatua zichukuliwe, nini hasa ambacho kitafuata?
Tutaendelea kuongeza nguvu ya umma na watu wetu tumeshawaarifu na bado wanaendelea kufika na tutaendelea kuwepo siku zote mpaka haki yetu ipatikane. Tofauti na hivyo, maana yake hakutakuwa na uchaguzi. Maana yake wamefanya njia zote za kutuengua na haki hawataki kuifuata. Kwa hiyo tuko hapa kuipambania haki yetu.
Unawaambia nini wanachadema?
Wanachadema nawaambie kwamba wasikate tamaa, tutapambana, tutakusanyika inavyowezekana na wasikate tamaa. Tutaipambania haki yetu, wataichelewesha lakini hawataweza kuizuia.
Kwa jina naitwa Brenda Rupia Jonas, ni katibu wa BAWACHA mkoa wa Kinondoni. Tupo hapa leo kudai haki zetu. DAS amekata majina yetu na amekataa kuturudisha kwenye rufaa. Kwenye jimbo la Kawe tuna wagombea 8 tu ambao wamepitishwa. Kwenye jimbo la Kinondoni tuna wagombea chini ya 50 ambao tumepitishwa. Chadema tulikuwa tumejiandaa vilivyo, na kimsingi wamepora haki zetu. Wamepora wananchi haki yao ya kumchagua kiongozi ambao wanamtaka wao. Zaidi ya hapo, wameamua wawachagulie wananchi viongozi. Wametaka CCM ipite bila kupingwa, na kwa ajili ya hivyo Chadema tutaonesha hasira zetu kwa kuomba haki yetu hapa nje ya ofisi ya DAS mpaka kitakapoeleweka. La si hivyo, tumesema Chadema jimbo la Kawe na Kinondoni hakutakuwa na uchaguzi kama majina ya Chadema hayatorejeshwa.
Amuoni kama kuna baadhi ya wenzenu ambao wamerejeshwa na wengine hawajarejeshwa, amuoni kama ni swala la haki ambalo limetendeka, kwa sababu haya ni masuala ya kisheria, na kama watu wamekengeuka sheria, maanake sheria inachukua mkondo wake.
Tunajua michezo ya CCM. Hiyo ni michezo ya CCM ya kuvuruga chama chetu na kuvuruga nchi. Sasa kabla hawajafanikiwa kutuvuruga sisi, lazima tuwaoneshe kwamba tunafahamu michezo yao na hatupo tayari kucheza michezo kwenye haki ya msingi ya Watanzania, na tunataka Watanzania wawachague viongozi wanaotaka wao na sio viongozi wa kuchaguliwa na serikali.
Mnadhani kuweka kambi hapa ndio itasaidia, kwa sababu ofisi za serikali na shughuli za serikali zinaendelea, nyinyi mnakuja kuweka kama vurugu katika eneo hili,
Hatujaja hapa kucheza. Tumekuja hapa kumwambia DAS tunataka wagombea wetu wote wa Chadema warudishwe bila masharti yoyote.
hata kama wamekengeuka?
Ninaifahamu Chadema vizuri. Ninafahamu kwamba viongozi wetu wametrainiwa vya kutosha, wanajua kujaza fomu zao vilivyo. Wametuengua kwa sababu zisizokuwa za msingi. Unamwenguaje mtu kwa sababu eti hajui kwa sababu eti Ameandika anasoma Kiingereza na Kiswahili na anajua kuongea na kuandika Kiingereza na yani wao wamegushi taarifa zetu, alafu wanataka sisi tupokee. Au namwengua mtu mzima eti kwa sababu ameandika, wao wametuandikia amezaliwa mwaka 2024. Tumeleta rufaa zetu na bado wamegoma kutusikiliza. Kwa maana hiyo hawako tayari kuplay fair. Hawako tayari kuwa fair. Wameamua wafanye michezo, hatuko tayari kucheza na nchi yetu. Sisi ni Watanzania na tuna wivu na nchi yetu.
Mtakaa hapa mpaka lini na nini ambacho hatima yake?
Haijalishi tutakaa hapa mpaka lini. Hapa tunavyoongea, Chadema wenzetu tunaendelea kuongeza nguvu na tunaendelea kumuomba DAS afanye maamuzi mbadala kabla Watanzania kwa ujumla hawajakasirika na kufika hapa.
Kwa jina naitwa Mariam Makaa, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Kinondoni. Kimsingi kama ambavyo tumekuwa tukiripoti toka mwanzo, serikali na Chama cha Mapinduzi kimeamua uzi na haki za Watanzania. Kama ambavyo tumeripoti toka zoezi la uandikishaji wapiga kura, uhuni umeanzia huko. Kwa hiyo mchakato mzima wa uchaguzi umeibiwa. Wameandikisha wanafunzi wakaona haitoshi, wagombea wetu wote walijaza fomu kwa usahihi, lakini wameenguliwa kwa visingizio ambavyo zile sababu ambazo CCM wamepitishwa nazo ndio hizo sababu ambazo Chadema wamekatwa. Tumekata rufaa, lakini hata kama kanuni inavyosema kwamba kamati ya rufani, hatuijui kamati ya rufani nani alisimamia kusikiliza rufaa zetu pamoja na rufaa zetu kuletwa hapa. Kibaya zaidi, wakati tunaleta rufaa hatukupata bahati hata kuonana na kiongozi yote mkubwa ambaye angeweza kupotea rufaa zetu. Matokeo yake kama mnavyoona, walinzi wa ofisi ndio wamekuwa watendaji wa mkurugenzi. Kila jambo tunalokuja kuwasilisha hapa tunakutana na walinzi na wala si viongozi wa manispaa hii. Sasa basi, kama kuna sababu za wana CCM kurudishwa, mfano sababu kubwa ambayo watu wamekatwa ni ujasiriamali. Lakini mkipita kwenye bao za matangazo kwenye kata zetu, wagombea wote wa CCM walioandika ni wajasiriamali wamerudishwa. Wagombea wote ambao waliandika vyama vyao kwa ufupi wamerudishwa. Lakini Chadema tumeenguliwa kwa sababu ya ujasiriamali na kuandika jina la chama kiufupi, na wanatuambia kwamba chama hichi hawakitambui. Lakini pia kitu ambacho kinatusikitisha sana, sababu za watu wetu ambao tulikata rufaa. Kwa mfano mimi ni mgombea, sikuteuliwa na msimamizi msaidizi kwa sababu ya kuwa nimekosea kujaza jina la chama. Lakini rufaa yangu nilivyoileta, jibu nililopewa na mrufani ni kwamba wameridhia uamuzi wa msimamizi msaidizi, ambayo sababu yao wao kamati ya rufaa wamesema fomu yangu sikuijaza, kwamba fomu yangu imepokelewa ikiwa haijajazwa kabisa. Lakini tunajiuliza kwa nini, kama kweli wanafuata utaratibu na kanuni kama ambavyo wamesema wanazisimamia, zile fomu zilikuwa tatu za kujaza. Matokeo yake kata zote zile fomu wagombea hawakurudishiwa. Fomu ya kwanza ilikuwa ni ya mgombea, fomu ya pili ya msimamizi msaidizi, na fomu ya tatu walisema ni kumbukumbu kwa ajili kwa mkurugenzi. Lakini matokeo yake zile fomu hawakuturudishia hata fomu moja, na tulidai kwa nguvu, tulipiga simu kwa mkurugenzi Anifa hapa kudai zile fomu, lakini watendaji hawakutupa. Kilichofanyika hata kwenye mbao za matangazo, fomu ambazo zimebandikwa pale sio fomu zetu. Wameenda kutoa kopi, wameedit details zetu ndio wametubandikia pale. Sasa tunasema hivi, toka jana tuko hapa, tumemuomba mkurugenzi, bahati nzuri tumeona naye uso kwa macho, amekuwa akitupa maneno ya matumaini kwamba wale wagombea tuliopata 8, kwa mfano jimbo la Kawe tunagombea 8 tu, Kinondoni hawafiki hata wagombea 40. Jana mkurugenzi anaitisha kikao cha vyama vya siasa waje wapange ratiba. Unaita vyama vya siasa vipange ratiba, hawana wagombea. Ile ratiba inaenda kutimizwa na nani? Wa CCM na serikali yake. Na sisi hatuko tayari kukubali uhuni huo. Tutakaa hapa kumuomba dasi, ikiwezekana na mkurugenzi ambaye ni kiongozi wa CCM, katibu wa CCM, alichukua cheo cha mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi. Ndio lazima mjiulize, katibu wa CCM alichukua jukumu la mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi. Ndio tunaambia Watanzania kwamba nchi hii haina viongozi wa kiserikali, tunaendeshwa na CCM. Kwa hiyo wanaamua leo wafanye nini, kesho wafanye kitu gani. Tunawaomba Watanzania kwa nguvu zetu tuunganishe nguvu. Hii kitu kikiendekeza, tukiwaachia CCM akaendelea kufanya hichi anachokifanya, hii nchi itakuwa haitawaliki. Hii nchi itakuwa na viongozi. Tunasomesha watoto, mtoto wako unampeleka anaenda kusoma. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania waondoe hofu, tuingie barabarani kudai haki zetu kwa nguvu. Bila nguvu ya umma hatuwezi kukomboa nchi.
Unasema mmeweka kambi hapa tangu lini na umesema mmekutana na mkurugenzi jana, amwambia nini specific kuhusiana na kuwepo kwenu hapa?
Jana tumekuja hapa kwa sababu kwanza, kumbuka wagombea wetu wote waliokata rufaa sio wote ambao walipata majibu ya zile rufaa.
Tuna wagombea takriban 100 hawajapata barua za rufaa zao. Na tuliongea na mkurugenzi akasema leo watu wafuate barua zao za rufaa hapa. Wakati anatuambia tufuate barua za rufaa, wao wanaendelea kama manispaa, wanaendelea kupanga ratiba za chaguzi wakiwa wanajua kabisa hata wale waliokata rufaa ambao ni wagombea hawajui kama wameteuliwa ama la. Na kilichotokea jana kwenye kikao kile ilikuwa ni uhuni tu ule ule, kwa sababu ajenda kubwa ilikuwa ni kupanga ratiba na kupanga utaratibu wa kuendesha kampeni. Tulimuuliza mkurugenzi kama Chadema tumekuja kushiriki kikao hichi kwa sababu gani? Unapanga ratiba unawagombea. Sisi Chadema tunakuja kupanga ratiba, tunaenda kuitumia wapi hiyo ratiba? Hatuna wagombea. Wagombea wetu wameenguliwa.
Kwa hiyo nini nimekuuliza mmeanza kuweka kambi hapa tangu lini? Kwa hiyo ni tangu jana ama
Kambi yetu tumeanza toka juzi, tulikuja juzi hapa kwa minajili ya kuja kuchukua rufaa zetu, lakini kama mnapotuona tuko kwa nje. Hatukupata kiongozi yote ambaye anatupa rufaa. Matokeo yake alitoka mlinzi mmoja, alitupia barua tukiwa tuko hapa nje. Jana tumerudi tena, tumekaa hapa mpaka saa 11 jioni. Kilichotokea ni hicho hicho, lakini kikubwa cha tulichokianza kuweka kambi toka jana ni kumwambia mkurugenzi kwamba kwanza hatujaridhishwa na zile rufaa zetu zilivyosikilizwa. Hatujaridhishwa na majibu ya rufaa zetu. Rufaa zetu sisi zimekuja, madai yetu na majibu tuliopewa ni vitu viwili tofauti. Tulimwambia mkurugenzi tunatamani hata tuione hiyo kamati ya rufani ambayo ilisimamia kusikiliza rufaa zetu, kwa sababu hatujui ni nani alisimamia rufaa, kwa sababu tukija hapa tunakutana na walinzi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Susan Limo, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, lakini ni spika wa Bunge la Wananchi. Kwanza nashukuru uwepo wenu, lakini kama unavyoona hawa ni wagombea na wanachama wa chama cha Chadema. Na kama mnavyojua kwamba rufaa hizi tulizikata toka majuzi na tarehe 15 kama mlisikia waziri wa TAMISEMI aliongeza siku mpaka tarehe 15 kwa sababu mwisho ilikuwa tarehe 13 na tarehe 15 ilikuwa Ijumaa. Kwa hiyo kwa vyovyote leo ndio watu wakuja kuchukua rufaa zao, lakini wengine wakuja toka jana. Kwa hivyo kwa chama changu cha Chadema, kwa kweli kwanza tuna masikitiko makubwa sana, kwa sababu tunajua kwamba nchi hii ni nchi ya vyama vingi toka mwaka 92 huu mwaka wa 32, lakini bado Chama cha Mapinduzi kimeendelea kung'ang'ania kuwepo kwa chama kimoja. Na unavyoona katika jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe ambao hili kichama ni mkoa wa Kinondoni, zaidi ya watu wagombea 200 wamekatwa. Tukaweka mapingamizi, tumejibu mapingamizi. Baada ya mapingamizi zikarudishwa vile vile kwamba umeenguliwa. Tukakata rufaa toka tarehe 12 mpaka tarehe 15. Bado rufaa kwa wale ambao wamechukua, bado majibu ni yale yale. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wetu wote, na wote tunajua kwamba chaguzi za serikali za mitaa hizi ni chaguzi ambazo ni za chini kabisa, ambazo watu wanajuana uso kwa macho. Sasa unapomkata mtu, unapomwengua mtu, wakati hawa ni watu ambao wanapendwa na watu wao, manake unaondoa ile demokrasia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba huyo DAS ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya rufani anatoa rufaa zetu, na rufaa hizo ziwe zimekubali kuwarudisha hawa watu, kwa sababu tunaamini nchi hii ni nchi ya demokrasia, inafuata demokrasia. Na Nchimbi ambaye ni katibu mkuu alisema ameongea na mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais, na amemwambia kwamba yale makosa madogo madogo yaachiwe. Lakini unashangaa hata hayo makosa madogo madogo ambayo CCM nao waliyafanya, waliteuliwa toka ile siku ya kwanza. Kwa hivyo kwa kweli kuna ubaguzi na huu ni udhalilishaji. Kwa hiyo tutaendelea kukaa hapa, kwa sababu ni swala umeuliza. Tutakaa hapa leo mpaka jioni, tunamsubiri atoke ili atupe majibu yetu.
nani sasa?
Tunamsubiri Dasi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya rufani, ni Dasi kwa maana katibu tawala wa wilaya, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya rufani.
Katibu tawala wa wilaya.
Tunamsubiri hapa nje, hatuwezi kuongea na walinzi kwa sababu walinzi hawajui mchakato. Kwa hiyo tunamsubiri, tayari tuagiza vyakula, watu watakaa hapa, tutalala hapa, tutakesha hapa, au sio makamanda? Tutakesha hapa kuhakikisha kwamba haki yetu haiporwi, kwa sababu tuna hakika Chadema ni watu wana akili timamu, na sio Chadema peke yake. Ukiangalia unakuta kwamba Chadema, vyama vyote vya upinzani tumekatwa, wamebaki Chama cha Mapinduzi. Sasa tunajiuliza kama hao wana dola, na unaona polisi wote wako hapa ni wanailinda Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuna polisi, wao wana polisi, lakini sisi tuna Mungu, tuna nguvu ya umma. Tumesema tutakaa hapa mpaka kieleweke. Tunahitaji rufaa zetu na watu wetu warejeshwe ili tuende kwenye uchaguzi. Na wote mnajua kampeni zinaanza Jumatano tarehe 20, imebaki kesho. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mpaka kesho watu wetu wanarejeshwa ili tuende kwenda kwenye uchaguzi.
Asante.